Meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe aliweza kuzungumza na waandishi wa habari, na kubwa zaidi alikuja kueleza namna ambavyo watu wameipokea na kauli ya kocha Said Ramovic kusema kwa bana ligi haina intensity, watu wakasema kwa bana ligi haina ubora. Amekanusha hayo Ali Kamwe na kufafanua zaidi kwa kile ambacho kocha wao amemaanisha. Alimaanisha kitu gani baada ya kuondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuende tukamsikia hapa Said Ramovic, baadaye tutakuja hapa kuchambua kwa uzuri kabisa na mashabiki pia kuwasikia kwa namna na wao walivyopokea kile ambacho kimezungumzwa na kocha huyo. Stoke, na tuende tukamsikia hapa Ali Shabani Kamwe.
Kocha hakuna mahala amesema ligi ya Tanzania ni dhaifu. Hakuna mahala Said Ramovic amesema ligi ya Tanzania haina ubora. Kocha amesema intensity ya ligi ya Tanzania huwezi kuifananisha na ligi ya Morocco, na akatoa mfano ligi nyingine barani Afrika. Neno intensity ndio limeingiza watu wengi sana shimoni, na hii imethibitisha mpira wetu una watu wengi ambao wanaamini wanajua mpira lakini hawajui mpira, na hawa ndio wanaleta shida kubwa kwenye mpira. Intensity maana yake nini? Hebu niache kwanza kazi yangu ya usemaji nije kwenye kazi ya uchambuzi ili nisaidie wachambuzi wengine wasiendelee kupotosha watu. Maana nilikuwa nimekaa kimya nikafikiri ataibuka mmoja katika wao. Intensity maana yake nini? Maana yake wachambuzi mmekuwa mkitumia mifano mingi hizi lugha za kizungu nyingi kwenye mpira. High line, sui defensive, low block, aerial ball, double pivot, flanks, mingi tu, penetration, lakini kumbe maana sasa ya kimpira watu hawajui. Intensity maana yake nini? Intensity ni uharaka wa matukio unapokuwa uwanjani. Uharaka wa matukio ya mpira wa miguu unapokuwa uwanjani. Mpira una matukio mangapi? Mpira una matukio haya, timu inapokuwa na mpira na timu inapokuwa haina mpira. Hizo ndo moment mbili kubwa kwenye football. Kwa hiyo ukisikia intensity inapatikana hapa, how timu ina react inapokuwa haina mpira na hii react pia mnaweza msijue. Niongee tu Kiswahili ili nisiwavuruge zaidi. How timu inacheza ikiwa haina mpira na jinsi gani timu inacheza ikiwa na mpira. Hiyo ndio intensity. Uharaka, neno haraka msilisahau. Uharaka wa kucheza ukiwa hauna mpira, uharaka wa kucheza ukiwa, ndiyo tafsiri ya neno intensity jamani. Leo hii ukiingia mtandaoni ukaandika ligi bora 5 duniani, moja katika factor utakayoambiwa tunaelezea ligi hii ni bora, intensity huwezi kuacha. Yaani sawa sawa ligi kuu ya Yugoslavia, kwa sababu iko Ulaya, ukataka kucompare intensity yake na ligi kuu ya Uingereza. Mlikuwa nyie mnasema kila siku kwenye uchambuzi wenu ligi kuu ya Uingereza intensity ipo juu compare na ligi ya Ufaransa, si ndio? Mlikuwa mnasema, lakini kumbe mlikuwa hamjui maana neno intensity. Sasa kwa tafsiri hiyo, kocha na hakusema kwamba ligi haina intensity, alisema intensity yetu haifanani na ligi ya Misri. Maana yake intensity ipo, lakini ubora wa intensity ya kule ni tofauti.
Haya, huyo ni Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wananchi Young Africans. Hapo amesikika akielezea na kufafanua kile ambacho kocha wao Said Ramovic amemaanisha alipozungumza kwa maana ligi ya Tanzania intensity yake ni ndogo.
Anajaribu kumtetea, alafu mwenyewe anaharibu tena.
Ameharibu wapi?
Yeye hajui kwamba neno intensity
Intensity.
hajui maana yake, kwamba asione kwamba sisi sio wasomi. Wasomi wa lugha, kwa sababu wasomi una nyingi.
Ah, okay.
Wasomi wa lugha.
Wewe hapo unazungumzia lugha.
Lugha.
Aya, zungumza kanda akija atatuzungumzia katika football.
Na yeye mwenyewe tena na yeye inamsumbua tena kwenye tafsiri. Mwisho wa siku anakuja kusema tena swala la ubora. Kasahau kwamba kitu alichomaanisha ule mwalimu ni kwamba ligi yetu sio bora. Kwa sababu mwishoni tena yeye mwenyewe kaja kakiri kwa kuambia kwamba ni swala la ubora tu. Yaani bila kujua kwamba anachozungumza ni nini, anachotetea ni kitu gani.
Amezungumza.
Kakosea. Kwanza alichozungumza kwanza kawakosea wachambuzi wa Tanzania walio wengi. Kawakosea. Ile kitendo cha kujitoa afu kuambia wao hawajui yeye anajua. Hilo ni kosa. Wakati naye mwenyewe hajui. Sasa mwalimu alichozungumza, sasa tumsaidie sasa watu wa lugha. Mwalimu alichozungumza kwamba timu yetu sio bora, nani ligi yetu sio bora ya Tanzania kuliko wapi? Ya Egypt, ya Algeria.
Algeria.
Sio mpaka hivyo. Ndio kitu ambacho amesema. Sasa leo anajaribu kukanusha, kutetea.
Na ni jambo la ukweli ama la uongo?
Ni jambo la uongo.
Mchungaji hapo tuweke sawa. Ligi ya Tanzania na Algeria ipi ligi bora?
Juzi tumemsikia kocha wa MS Alger. Anakuambia tunako kuendea.
MCI.
MS Alger anasema tunako kuendea ligi ya Tanzania inatuacha.
MC.
Yaani wao wenyewe wanakiri inatuacha. Mimi nitakupa sababu. Kwani walicheza na Yanga si ndio katoa sare juzi hapa? Mwingine si ndio hapo Simba kamfunga. Sasa ligi ipi utasema kwamba ina afadhali? Bora.
Ligi yetu bado ni bora. Yaani yule ligi yetu amesema kuishusha ionekane kwamba ni mbovu. Ila tu hawa wanajaribu kumtetea lakini kaharibu mbaya zaidi. Ali Kamwe naye kaja kaharibu kuambia wachambuzi wa Tanzania hawajui. Yaani maana yake hawajui lolote wachambuzi wa Tanzania. Nikiwepo mimi mchambuzi nguli. Umeona bwana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye kazungumza bila kujua kwamba na sisi na mimi vyote mshabiki na mchambuzi vile vile.
Wewe mchambuzi mshabiki. Wewe. Lakini hapo uko kama mchambuzi.
Hapa kama hapa saizi nazungumza.
Wewe mchambuzi, sio wewe ni mshabiki, sio mchambuzi wetu.
So mi sio mchambuzi wenu.
Wewe ni mshabiki.
Kwa mimi ni mshabiki.
Mchambuzi huko?
Huko ndo nachambua. Ndio maana nikija hapa nakuwa kama shabiki. Sasa Ali Kamwe kakosea tena kuambia wachambuzi hawajui ila yeye anajua. Hilo ni kosa. Huwezi ukazungumza mbele ya watu ukasema kitu kama kile. Huwezi ukasema eti wale wanajua wale hawajui ila yeye anajua. Amekosea kabisa hiyo kitu. Tena inabidi aombe radhi. Yeye angejitetea hivi. Mimi nawakumbusha watu jinsi ya kuzungumza. Yeye angesema hivi, wachambuzi wetu wa Tanzania saa zingine baadhi yao wanakengeuka. Si umeelewa mpaka hivyo? Ila kusema wachambuzi wa Tanzania hawajui, ngoja mimi niwaelekeze, ngoja nirudi kama mchambuzi, anakosea kusema vile. Ina maana watu wote hata mimi sijui. Anaharibu.
Mchungaji, kwani wewe ni Ali Kamwe tu?
Wastara. Wastara.
Kwa ujumla nimalizie.
Na Bimeja, okay? Malizia.
Namalizia. Kitu ambacho amesema Ali Kamwe kumtetea kocha. Anajaribu kumtetea tu lakini kocha aliharibu.
Kocha aliharibu.
Aliharibu Anajaribu kumtetea tu lakini alizingua kocha.